Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. By the way, story kubwa ambayo ilikuwa inazungumziwa toka jana, ilikuwa ni masaa 17 yaliyopita eh?
Yeah.
Ya Magix Enga bwana, huyu jamaa ni producer kutoka huko nchini Kenya. Sasa hivi tunamuona mara kwa mara akifanya kazi na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka hapa kutoka kwa Diamond, au sio?
Tanzania.
Si kutoka Tanzania Babu Rai.
Yeah, kutoka Kenya.
Huyu ni mrembo kutoka Kenya, lakini ni mrembo wetu bwana.
254.
Ni mtu ambaye katuzalia mtoto eh?
Yeah, kwa ni Mtanzania na Mkenya.
Ametuzalia mtoto wetu. Kwa hiyo ni ye sio Mtanzania. Mtoto wake yule ndo Mtanzania na Mkenya. Au sio?
Yeah, okay.
Sema yeye ni mtu ambaye alifanyaje, alizaa na Mtanzania, au sio?
Yeah.
Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba Magix Enga huyo bwana, huyo producer huyo alisikika sana kwa Watanzania baada ya yeye kuweza kufuta ile ngoma ya Harmonize kutoka kwenye YouTube account yake baada ya kusema kwamba design kama Harmonize ka sample beat yake pasipo yeye kumuomba.
Harmonize.
Ile ngoma ya Uno ile, nadhani wote tunaikumbuka, ngoma ya kwanza kabisa ambayo Harmonize aliweza kuitoa baada tu ya yeye kutoa kuwa ametoka katika record label ya WCB. So Magix Enga alifuta ile ngoma na kudai hivyo kwamba ni sababu ya kusample beat pasipo kuzungumza naye. So lakini baada ya muda ile ngoma iliweza kurudi. Inavyoonekana ni kwamba Harmonize alijishusha kwa yule mwamba akamwomba msamaha. Na tukaja tukamwona pia juzi juzi hapa amezua gumzo na watu wengi kumtukana baada ya yeye kusema kwamba anataka kumsaini Diamond pamoja na timu yake yote ya WCB, kwamba wahamie kwenye Magix Enga Empire. Watu wengi design kama wakamwona jamaa kama mbona kapagawa hivi anatafuta kiki kwa lazima, au sio? Sababu tunajua tena Watanzania waga ni watu fulani hivi ambao ukiwachokoza kweli wanachokozeka, au sio?
Ya kweli. Alafu unajua yaani Watanzania walishikwa sehemu ambapo wanapotaka, yani kwamba sasa Diamond ayo chini ya mshikaji au jamaa anazingua. Kwa hiyo kuna watu walipanic sana na mashabiki wa Diamond wengi sana walimtukana mshikaji, lakini huenda alikuwa sahihi, huenda kweli anaweza kufanya kitu kama kile, lakini Watanzania walipanic kwa sababu Diamond atakuwa tena chini ya record label ya mtu mwingine.
Yeah, huyu jamaa anazingua. Yeah, so sasa hivi bwana, kinachotrend na kuzungumziwa sana mitandaoni ni kwamba Magix Enga amezua tena gumzo baada ya kufuta ngoma ya inaitwa Goba eh?
Yeah.
Ya ngoma ya Goba ambayo ameitoa jamani inaitwa 6ix9ine.
Kwa hiyo hapo ni
6ix9ine bwana ametoa ngoma ya Goba. Ile ngoma ilivunja rekodi duniani kwa kufikisha views wengi ndani ya masaa 24.
yeah, sure.
Views wengi sana.
Yeah.
Takriban views 43 milioni.
Yeah.
Milioni 43 ndani ya masaa 24 ni kitu ambacho 3 days ilikuwa na milioni 113 na ili trend hapa nchini Tanzania kwenye namba kama iliingia mpaka 10 na kitu hivi, unaona eh?
Na 3 days ilikuwa na kama milioni 100 na yeah.
Kwa hiyo Magix Enga bwana ameingia tena katika mazungumzo au ameingia katika kichwa cha habari, ameingia katika gumzo mitandaoni huko baada ya kuonekana kwamba hata ile ngoma ameifuta kwa kudai hivyo hivyo kwamba 6ix9ine amemkopi au amesample beat yake. Huyu jamaa inaonekana ni fundi wa kutengeneza mabiti.
Sasa najiuliza mimi bana, unajua bana huyu mshikaji si anakuwa anatafuta kiki, si inakuwa ni kweli unajua.
No, inakuwa ni kweli kwa sababu hii hapa hivi kitu ni ya kweli kwa sababu YouTube mpaka kuja kuondoa wimbo wa mtu au content ya mtu kwenye YouTube account yake, maana yake ni kwamba mpaka wao wamejihakikishia, ukizingatia yule 6ix9ine ni msanii mkubwa na ile video yake imevunja rekodi.
Unakuwa anafanya uhakika sana.
Kwa mtu yoyote ambapo anapeleka malalamiko lazima anakuwa anajihakikishia kwamba hiki kitu ni cha ukweli na una vithibitisho gani na nini.
Je, ni kweli?
So kwa hili sidhani kama anatafuta kiki, bali ni kitu ambacho ni cha kweli kabisa.
Sasa mimi swali ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba unajua huyu hapa huyu msanii huyu producer kutoka Kenya.
Magix Enga.
Ya, sasa ule muda wa wimbo ambao umekaa mpaka sasa hivi unajua ni una muda mrefu kidogo.
No, lazima ufanye process, yani sio kitu cha kitendo cha mara moja.
Ah, okay, kumbe sio kwamba labda ni faster tu ile unaweza ukachukua reaction uka okay.
Yeah. Hapana, ni kitu ambacho ni cha kitendo.
Kwa alikuwa amesubiria kwanza yani. Ah, sure.
So sasa hivi bwana aliweza kuzua hilo gumzo kuanzia jana ambapo alianza kuposti picha hizi hapa. Picha ya kwanza akamposti jamaa kama akiwa na wazi hivi, alafu akasema kwamba "Don't sample my beat. Biggest song deleted by Magix Enga." Unaona eh? Kwamba anamwambia huyu jamaa sasa kwamba "Don't sample my beat." Anasema kwamba wimbo mkubwa umefutwa na Magix Enga.
Yeah, okay.
Unaona eh? Mara ya pili tena akaja akaposti jamaa yuko kama kwenye show hivi, akasema kwamba "Tell 6ix9ine to apologize to all stars including Magix Enga." Anasema kwamba mwambie 6ix9ine aombe msamaha kwa mastaa wote ikiwemo na yeye. Anasema kwamba tumechoka na kusample.
Tumechoka na mambo ya kusample. Na kitu kingine tena akaja akamposti huyu 6ix9ine na kuandika kwamba let me just forgive the guy. Ama unaona kwamba jamaa anasema kwamba ngoja tu nimsamehe mwamba kwa sababu inavyoonekana tayari walikuwa wameshazungumza, au sio?
Wameshaongea, sure, kweli.
Ya akaja tena akaposti picha nyingine tena akamwambia kwamba let me forgive you bro. Akamtagi pale 6ix9ine akasema kwamba your Goba song is now on YouTube. Respect Kenyan Beat King Magix Enga. Unaona eh? Sasa tumsikilize hapa Magix Enga akizungumza jinsi ambavyo amemsamehe jamaa na jinsi ambavyo amewaambia Watanzania pamoja na watu wote. Sio Watanzania tu, Tanzania kwa sababu tulishawahi kukumbwa na kesi kama hiyo, au sio?
Wa Kenya. Ya kweli.
So Watanzania na wenza
Si ipo kidunia sasa hivi, maana yake dunia nzima anawaambia kwamba yani yeye sio mtu wa mchezo bana.
manake dunia nzima waelewe kwamba Magix Enga hataki ujinga, au sio?
Ya kweli. Ni mtu ambaye yuko serious sana.
Tumsikilize hapa hivi.
Yeah, wagwan man, what up? This is Magix Enga from 254 Kenya. 6ix9ine or whatever. Your song Guba is now on YouTube. Let me just forgive you, bro. But at least respect Magix Enga, Kenyan Beat King. Bless.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo hivi, jamaa design kama anasema kwamba ameshamsamehe. By the way, kuna ushahidi mwingine ambao alituonesha pia, alikuwa anachati naye jamaa, unaona anamwambia kwamba bwana, nimeshakusamehe na nini na song yako au wimbo wako upo tayari kwenye YouTube, ila anamwambia respect Kenyan Beat King. Unaona, akaja huyu jamaa akamwambia kwamba I know you are daddy mad right now, akaweka vimoji fulani vya kucheka manake 6ix9ine. Inavyoonekana ni kwamba 6ix9ine wali kwa sababu hata walisolve hii issue, kwa sababu huyu jamaa anasema kwamba kuna pesa ambayo amepatiwa kwa kosa la lile.
Walisolve issue kaisha. Yeah, okay.
Kwa hiyo jamaa alichokuwa anatafuta ni mpunga, anatetea mpunga.
Unajua bana, hata yeye anasema I know you are dad mad right now. Yani maana yake nahisi sasa yani umekuwa kichaa kwa sababu ya zile pesa alizokuwa amepewa. Huenda inaweza vile alimaanisha jamaa.
Ya jamaa alikuja kumjibu Magix Enga, alikuja kumjibu hapa hivi akamwambiaje? Stupid, akaweka vimoji fulani vya kucheka akamwambia stupid, you want your money back? I can still delete that. Unaona design kama kwa anatania kwamba wewe pumbavu nini, unataka hela zako nini nikurudishie, kwa sababu naweza nikaifuta huo wimbo, naweza nikafuta huo wimbo tena.
Yeah. Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo design kama hawa miamba walikuwa tayari wameshaelewana na nini, na sasa hivi kila kitu kinaenda poa.
Walikuwa wameshaelewana sure.
I say Magix Enga bwana, inavyoonekana ni kwamba jamaa alikuwa anatetea kipunga.
Yeah, sana alikuwa anahitaji hela bana. So unajua mshikaji kwanza baada alisema kwamba hivi alitengeneza hela kama ngapi?
Kwa alihitaji hela. Alitengeneza kama bilioni 3 eh.
Kama bilioni 3. Ya kwa maana akasema baada ya bilioni 3 kwa sababu ya hii ngoma tu ya Guba. Manake Magix Enga akasema hapana, haiwezekani bana. Ngoja nicheze naye huyu bana. Kwa hiyo na jamaa kaisika akapewa hela, akatulia sasa hivi umeona.
Ya katulia bwana sasa hivi.
Karudisha ngoma ipo YouTube sasa hivi wale wapenzi wa 6ix9ine ngoma ipo YouTube tena. Lakini huyu si mtu wa mchezo bana. Kwa hiyo wasanii wengine sasa wajifunze kwamba jamaa yuko serious sasa, sio tu kwa Harmonize.
Wajifunze. Jamaa yuko
Baada ya Harmonize bana, wajua labda kama nikamuonea sasa, kumbe ameenda sasa Marekani kwa msanii mkubwa kabisa 6ix9ine, imevunja rekodi duniani, alafu imekuja imefutwa na mshikaji kutoka Kenya, producer anajikubali.
Jamaa kapaa Marekani. Ngoma ambayo imevunja rekodi duniani.
Unajua bana, unatakiwa ujisimamie bana kwa kazi yako unayoifanya sure.
Yeah.
Kwa mimi nampa shout out sana mshikaji, akafanya kitu cha maana sana, watu watakuwa na heshima.
Good.
Kwa hiyo next time ma producer hata wale wanaotaka kutengeneza ngoma, utakuwa unaichunguza, je, hii ngoma haijawahi kutengenezwa na mtu mwingine, hii beat unayochukua, umeona vitu kama vile
Yeah, sometime pia unaweza mtu akatengeneza ngoma ambayo hiyo ngoma yasijue kwamba kuna ngoma nyingine ambayo imeshatengenezwa na bitu kama lile, lakini mwisho wa siku ndio hivyo anaachia kipindi anakuta tayari kuna ngoma ambayo inafanana kama ile.
kisha kutengeneza ya kweli
So kuna vitu kama hivyo waga vinatokea. Mtu anatengeneza beat yake nini fresh, kumbe kuna mtu tayari unakuta hiyo ngoma kashaitengeneza.
inatokea
So Magix Enga bwana amezua headline kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba jamaa amemvaa huyu mshikaji ambaye anaitwa 6ix9ine na kuomba kwamba jamaa aweze kurespect Kenyan beat, au sio? Yeah, aweze kurespect Kenyan beat, na kama anataka mtu kutoa sample basi inabidi kwanza ucommunicate na mtu ambaye ni mhusika wa ile ngoma ambayo
ya na mhusika. Lakini huenda 6ix9ine haikuwa hajui kama hiyo issue isha kufanyiwa kazi na mtu mwingine, au alikuwa anajua, aliipenda beat akasema ngoja na mimi nipite nayo hii beat nimeielewa, umeona.
Yote mawili yapo, lakini vile vile labda anajua Yeah.
Kwa kitu kama kile bana, naona issue imeisha, lakini jamaa anazidi kumake headline bana.
Sana sana sana.
Sababu ameenda si Marekani anaanza kumzungumzia bana. Kwa mtu katembea sana, katembea sana sasa hivi.
Kweli kabisa.
Kweli.
Naona hapa hawa ni Pop Craves, hawa ni jamaa wako Marekani. Anasema kwamba 6ix9ine music video for Goba has been removed from YouTube after African producer Magix Enga claimed it for the copyright. Unaona, au for copyright. Maanake ni kwamba hao jamaa wameweza pia, yani hii ngoma imefika hadi Marekani huko.
Ya sana, kwa sababu ile ngoma si YouTube ilikuwepo na watu kwa sababu baada
Kwa majarida ya Marekani huko naona ameshaanza kumwandika jamaa Magix Enga.
Washamwandika. Magix Enga sasa hivi anazidi kutembea.
Maanake mtu yoyote ukienda hata Marekani ukamtaja Magix Enga anajulikana.
Anajulikana sema that's boy did the song of 6ix9ine.
Yeah.
Oh, I know him. I know him. Vitu kama vile bana, jamaa anazidi kupepea bana, anazidi kuosha jina producer.
Kwa ndo hivyo bwana.
Kwa sometimes anaweza akaja akaonekana ni producer bora sana, kwa sababu watu wengi wanaonekana wanakopi sana beat zake.
Kweli kweli.
Kwa sababu ya hii kufuatilia.
Na inaweza kampa nafasi, inaweza kampa nafasi.
Ya sana kwamba jamaa vipi, mbona asha kufuta na ngoma fulani, amefuta ngoma fulani, kwa maana yake ni producer mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kupata soko kwa namna hiyo.
Ya, e bwana, uona maoni gani? Dropsha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.